Yo, ama vipi? Usikose kusubscribe channel yangu pendwa Save Talent Austin Yule King Devil ama Voice Master. Ama vipi yani, usikose kusubscribe ala channel yangu pia utembelea ukapata marudio kibao, mastori kibao. Ama vipi? Na usikose kufollow pia Instagram page yangu ambayo nafanya vizuri sana, page yangu kwa jina Kings Devil. Ama vipi? Leo tuko na Tommy Flavour. Tommy Flavour azua mjadala sana katika mitandao ya kijamii ambazo zimetrend sana kujiita King R&B. Ama vipi? Leo tumebidi tumtafute Tommy Flavour tumuulize vizuri kwa nini unajiita King wa R&B Tommy Flavour?
Kujiita King si katika hali ya ubaya, lakini katika hali ya kujiamini kwenye kile ambacho nachokifanya, kwa sababu naamini katika kalamu yangu, na nikiangalia kwa sasa hivi kwenye industry kwenye upande wa R&B kidogo tumekuwa si wengi, alafu pia ubunifu umekuwa hamna. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nimeona ni kama fursa kutokana na kazi zangu ambazo nilizonazo na katika nguvu yangu niliyoitumia kuitengeneza hii albamu yangu ambayo inakuja. Nimetumia muda mrefu sana, kwa hiyo naamini katika kazi zilizopo kwenye albamu yangu na pia naamini pia katika mashabiki zangu. Kwa hiyo naona hii ni nafasi nzuri kufanya vizuri katika game. Sijasikia kwa muda mrefu kusema kweli, kwa sababu mimi Kings nawajua R&B ni akina Ramadi, umeona, akina Steve, umeona, akina Paul huko nyuma, akina TID walishine kwa Kings wa R&B na wengine ambao labda siwezi kuwakumbuka sasa hivi, lakini walishine kuwa Kings wa R&B. Lakini sasa hivi sioni King wa R&B kwa sababu sioni mtu ambaye anashine kabisa kwenye R&B kusema kweli, anashine na ile ya kwamba atakuwa labda na atakuwa na ule uwezo mkubwa kusema kwamba naweza nikajua kwamba huyu anaweza kufanya ubunifu mkubwa. Kwa sasa hivi waliokuwepo sioni huo ubunifu. Kwa hiyo ndio maana anasema kwamba si kama Kings hawapo, wapo ma Kings bado, lakini kwa sasa hivi kwa hii generation nafikiri mimi ndo king ambaye naifuata katika R&B. Pia ningependa kuiweka sawa kwamba si kwamba najisifia au labda nataka kujigamba au nini, hapana, mimi sina hayo majigambo. Lakini mimi ukizingatia pia nimetokea katika familia ya kifalme, kwa hiyo ni mtoto wa mfalme kutoka Kings Music. So kujiita mfalme katika sekta yangu si kitu kibaya, sidhani kama ni kitu kibaya au ni katika hali tu ya kujiongezea thamani na kujitengenezea ukubwa ili kufika malengo yako.